Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV. Ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nikufahamishe tu kwamba yako mengi ambayo nitakufahamisha kwa takriban dakika 30. Na kwa kwanza kutazama Mshikemshike siku leo, nikukumbushe tu kwamba ikiwa imetimia wiki moja tangu mchuano wa nani zaidi kati ya mashabiki wa Simba na Yanga uendelee, hivi sasa umeshika kasi, huku Simba wakiwa kifua mbele na wakiwa wameshapiga kura 56,408 na kujinyakulia shilingi milioni 56,407,508, wakati Yanga wakiwa na kura 40,996 na shilingi milioni 40,996,078. Na unaweza kuipigia kura timu yako ili iweze kufanya vizuri kwa kufuata mfumo huu ambao unaonekana hapo pembeni ya runinga yako, ili basi mwisho wa siku timu yako iweze kuibuka kidedea katika nani zaidi. Tukianza kuangazia habari nyingine, bodi ya ligi Tanzania TPLB kupitia kwa ofisa mtendaji mkuu wake Almasi Kasongo imetambulisha mwonekano mpya wa kombe la ligi kuu ya NBC ambalo litakuwa likitolewa kwa muundo mpya kwa msimu huu na siku zinazofuata katika misimu ijayo.
Hili ndio kombe letu rasmi la ligi kuu ya NBC ambayo litakuwa linashindaniwa kwa kuanzia msimu huu 2021/22 na misimu mingine itakayofuatia. Kwa kuweza kujibu hoja ya mdhamini hapa, tutatengeneza replika kwa maana ya klabu ambayo itakuwa bingwa wa kombe hili. Ni kwa sababu ni kombe ambalo baada ya kukaa nalo kwa muda linabidi lirudi ofisini, basi replika watakuwa wanabaki nayo kwa ajili ya kuweka kwenye kabati la makombe ya klabu ama timu. Kwa hiyo utaratibu tayari tumeuanza, nafikiri mpaka mwisho wa mwezi tutakuwa tumeshapata replika kwa timu bingwa ambayo itakuwa imeweza kupata kikombe hiki, basi hiyo replika wataweza kubaki nayo kwa ajili ya kuonyesha katika kabati lao la vikombe.
Bodi ya Ligi Tanzania TPLB imetangaza bingwa wa msimu huu katika ligi kuu ya NBC atapata zawadi ya shilingi milioni 600 ambazo kati yake shilingi milioni 500 imetolewa na Azam Media Limited, huku shilingi milioni 100 ikitolewa na mdhamini Benki ya Taifa ya Tanzania ya Taifa ya Biashara NBC. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amesema mshindi wa pili atapata fedha ya kivutio jumla ya shilingi milioni 300, Azam Media ikitoa shilingi milioni 250 na NBC ikitoa shilingi milioni 50.
Bingwa wa msimu wa 2021/2022 atapata jumla ya shilingi milioni 600. Milioni 500 kama bonus kutoka kwa wenzetu wa Azam Media Limited, lakini kutakuwa na shilingi milioni 100 za ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo bingwa atapata jumla ya shilingi milioni 600. Mshindi wa pili atapata bonus ya shilingi milioni 250 kutoka Azam, lakini atapata shilingi milioni 50 kutoka benki ya NBC kama zawadi ya fedha taslimu kwa mshindi wa pili. Kwa mshindi wa pili atapata jumla ya shilingi milioni 300. Mshindi wa tatu atakuwa na bonus ya shilingi milioni 225, lakini pia atakuwa na fedha yake ya ushindi wa tatu kutoka kwa NBC benki ya shilingi milioni 30. Kwa jumla atakuwa na jumla ya shilingi milioni 255. Mshindi wa nne atapata shilingi milioni 200. Mshindi wa tano atapata shilingi milioni 65. Mshindi wa sita atapata shilingi milioni 60. Mshindi wa saba atapata shilingi milioni 55. Mshindi wa nane atapata shilingi milioni 50. Mshindi wa tisa atapata shilingi milioni 45. Mshindi wa 10 atapata shilingi milioni 40. Mshindi wa 11 atapata shilingi milioni 35. Mshindi wa 12 atapata shilingi milioni 30. Mshindi wa 13 atapata shilingi milioni 25. Na wale na timu itakayokwenda kucheza playoff itapata shilingi milioni 20.
Na wale ambao watashuka moja kwa moja kwa maana ya zile timu mbili, kwa maana ya timu ya 15 na 16, watapata shilingi milioni 10. Huu ni mchango kutoka bodi ya ligi kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kucheza championship. Jumla ya zawadi zote hizo, jumla yake ni shilingi bilioni 1,820,000,000. Kwa utafiti tuliofanya, ligi kuu ya NBC inakuwa ligi ya pili katika ukanda huu wa nchi za Sub-Saharan Africa, ukiondoa zile nchi za kaskazini, kwa kuwa na zawadi kubwa ya timu shiriki zinazopata katika ushiriki wa ligi kuu ya nchi. Kwa hiyo Tanzania, ligi kuu ya NBC inakuwa nchi ya pili ukiondoa nchi zile za kaskazini, nchi ya kwanza ikiwa South Africa.
Ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire ni miongoni mwa maofisa wa timu za ligi kuu ya NBC aliyehudhuria sherehe za utangazaji zawadi za ligi hiyo. Amepongeza zawadi hizo akisema zimefanya ligi kuwa imara.
Mimi tangu niwepo kwenye mpira sijawahi kushuhudia mpaka tunafika mzunguko wa 4 hatujajua nani bingwa na hatujajua nani atashuka daraja.
Mzunguko 26.
Kwa hiyo
Mzunguko wa 26.
mzunguko wa 26, kwa maana kwamba tumebakisha mechi 4, lakini bado hatujajua nani bingwa na nani atashuka daraja. Ni ligi ambayo imekuwa imara na imekuwa bora sana. Tunawapongeza sana bodi ya ligi, TFF, lakini pia wadhamini ambao wamewezesha kila timu kunona mifukoni na kuwezesha kila timu kuwa katika ubora huo. Lakini pia hatujawahi kushuhudia zawadi mpaka timu inayoshuka ikapata chochote. Haijawahi kutokea. Huwa tu mshindi wa kwanza, wa pili, na zawadi yenyewe huwa ni kitu kidogo tu tofauti na zawadi ambazo tumezipata msimu huu. Kwa mimi nishukuru kwa niaba ya club, bodi ya ligi, TFF na wengine wote walioshiriki katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi imara kwa kiasi hiki.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa fedha wa Benki ya Taifa ya Biashara NBC Waziri Barnabas amesema NBC itaendelea kuwa mdhamini wa ligi kuu na kuboresha zawadi kwa msimu ujao wa ligi hiyo.
Sisi kama NBC bado tupo sana kwenye ligi, tuko sana kwenye mpira, kwa hiyo tutaendelea na tunamaliza hii session ya kwanza, bado tuna miaka mingine mbele na tutaendelea kuboresha zaidi udhamini pamoja na zawadi. Ninachoweza kusema kwamba benki hii ni benki kongwe hapa nchini kama mnavyofahamu, na tunashukuru sana kwa mazingira ya biashara ambayo serikali yetu chini ya Mama Samia walioweka kuwezesha sisi kufanya biashara na hatimaye kupata faida na kuweza kuingia kwenye udhamini kama huu. We are happy hapa tulipo kwa sasa hivi na tunaonyesha commitment yetu kwamba tutaendelea kushirikiana na bodi ya ligi na TFF na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba mpira wa mguu unapata heshima yake na unaendelea kustawi katika jamii yetu.
Takriban makocha 100 wameomba kazi ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club baada ya kuondoka kwa kocha Pablo Franco Martin kuondoka na ni mara baada ya kutokea kwa makubaliano ya pande zote mbili. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema kati ya makocha hao 100 watachujwa na kubaki 40 kisha kufuata mchakato wa kumpata mmoja atakayeanza kazi kabla ya ligi kuu ya NBC kufika tamati.
Kwa sasa kikosi kiko chini ya mtaalam Selemani Matola ambaye ndiye atasimamia mechi zote ambazo zimesalia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC, lakini taratibu za kusaka kocha mpya zinaendelea. Wiki iliyopita tulifunga rasmi zoezi la ukusanyaji wa CV za makocha ambapo tumepata CV zaidi ya makocha 100 na kamati iliketi wiki iliyopita ikapitia CV zote 100 na kuzipunguza hadi kufikia CV 40, na wiki hii mwishoni kamati inaketi tena Kuangalia CV hizo 40 na hatimaye tubaki na CV chache, ambazo hizo chache ambazo zitabaki makocha hao watafanywa interview wote, na yule ambaye atakidhi vigezo ambavyo Simba tunavihitaji ndiye ambaye ataingia kandarasi ya kuinoa Simba. Na tunahitaji mchakato huu uende kwa haraka sana ili kocha tumpate mapema aje aishuhudie Simba kwenye mechi takriban 3 za mwisho, ili na yeye pia apate kuona aina ya wachezaji tuliokuwa nao, apate kuona aina ya timu tuliokuwa nayo, alafu baada ya ligi kumalizika tutakaa naye atupe tathmini yake kwa vile ambacho amekiona, lakini vile vile atoe mapendekezo yake, na baada hapo tuingie vitani sasa kuanza kusaka wachezaji wapya kwa ajili ya kufanya maboresho ya timu yetu.
Ahmed Ally pia amewataka mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club kuendelea kupiga kura kwa nguvu zote katika mchuano wa nani zaidi dhidi ya Yanga Sports Club, akiamini ni wakati sahihi kwao wa kujitoa kwa ajili ya klabu yao.
Ukiangalia kura mpaka hivi sasa ni mashabiki 50,000 plus ndio ambao wametoa, lakini kiuhalisia Simba ina mashabiki wengi kweli kweli. Tufanye tu Simba ina mashabiki milioni 5 hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kati ya milioni 5 wametoa 50,000 peke yake, bado idadi ni ndogo. Kwa hiyo tuendelee kuwahimiza wana Simba, tuendelee kupiga kura kwa sababu hiki kiasi ambacho kinapatikana hapa, sisi kama Simba tuna malengo nacho, na malengo yetu ni kupeleka kiwango hicho kwenye kuendeleza, kuiboresha Bunju, tupate ukuta pale uwanjani, tupate hostel za kisasa ili nyota wetu waishi kwa raha na mustarehe. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, tuendelee kupiga kura, tuendelee kuiunga mkono timu yetu. Lakini kesho siku ya Ijumaa tumechagua na tunaitangaza kama ni siku ya kitaifa ya kupiga kura kwa wanasimba wote. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajapiga kura basi aitumie siku ya kesho kwa ajili ya kupiga kura. Na kwa yule ambaye ameshapiga kura, si mbaya akarudia kupiga kura kwa faida ya klabu yake, lakini usipige kura peke yako, mshirikishe na mwenzio, mwambie na mwenzio, msisitize na mwenzio, mhimize na mwenzio, naye pia apige kura, kwa sababu kura yako moja ambayo utapiga itakwenda kujenga pale Bunju na hatimaye malengo ya taasisi, malengo ya klabu yanakwenda kufikiwa. Kwa hiyo ni muhimu kila mmoja akafahamu kwamba Ijumaa ya kesho ya Julai 10 ni siku ya kitaifa ya wanasimba kupiga kura, kuichangia timu yetu na hatimaye tufikie malengo yetu.
Timu ya taifa ya wanawake Tanzania imeshindwa kutinga fainali ya michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA baada ya kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Burundi. Mchezo huo ulichezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Futa Technical Center Njeru huko Uganda. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya Burundi hii leo imegoma kuendeleza uteja mbele ya timu ya Tanzania katika michuano ya nusu fainali ya CECAFA kwa wanawake baada ya kuichapa timu ya Tanzania goli 2-1, mchezo uliochezwa majira ya saa 9:30. Kutokana na matokeo hayo basi Tanzania itakwenda kumenyana na timu ya Ethiopia katika kutafuta nafasi ya mshindi wa tatu. Mara baada ya kumalizika kwa mechi tulipata fursa ya kuzungumza na kocha wa Burundi lakini na kocha wa Tanzania. Dakika 90 kwao kiufundi zilikuwaje?
Bahati nzuri kwao wameweza kushinda mchezo. Tumejaribu kwa namna ambavyo tulikuwa tumeplani kufanya na kila kitu kilikuwa kinaenda vile ambavyo tulikuwa tunataka, especially kuanzia kwenye kipindi cha kwanza na namna ambavyo tulikuwa tumeuanza mchezo. Lakini kwenye mpira wa miguu ukiwa mwalimu unabakia kwenye ualimu, kuamini kwenye mbinu na mipango ambayo unakuwa umeipanga. Mambo mengine yote ya game hauko in charge wa kuamua kwamba ni nini ambacho pengine kinapaswa kutokea uwanjani.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuona tumeweza kuenda na ushindi wa leo. Ndio mara kwanza tunamfunga Mtanzania kwenye senior team, na ndio mara kwanza tunapita kwenye kipindi cha semi final. So ni furaha kubwa kwa wachezaji, wamejipana wanavyoweza mpaka kukamwisho. Ni furaha tena kwa nchi iliyotutuma sababu bendera imepaa vizuri leo.
Hii ni mara ya pili timu zote zinazokwenda kushiriki fainali na kutafuta mshindi wa tatu zikikutana mara ya pili.
Timu ya Uganda walikutana na Burundi katika hatua ya makundi wakiwa kundi A, Uganda wakiwafunga Burundi goli 4-1, na timu ya Ethiopia tayari ilikutana na timu ya Tanzania katika kundi B na kuweza kutoka sare ya goli 2-2. Katika michezo inayofuata mambo yatakuwaje? Basi tusubiri siku ya fainali, siku ya Jumamosi katika uwanja huu wa Njeru. Kutoka hapa Uganda Sports Lady Teams Karugira, Azam Sports.
Kwako shabiki wa Simba pamoja na Yanga, ni kukumbushe tu kwamba ikiwa imetimia wiki moja tangu mchuano wa nani zaidi kati ya mashabiki wa timu hizo mbili, ni kwamba mchuano huo umezidi kushika kasi huku Simba wakiwa kifua mbele kwa kura 56,996 na shilingi milioni 56,996,425, wakati Yanga wakiwa na kura 41,372 na shilingi milioni 41,372,079. Unaweza pia kuendelea kupiga kura kama ambavyo unaona hivi sasa katika runinga yako ili mwisho wa siku timu yako iweze kuwa zaidi. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango, na nikukumbushe tu kwamba wewe shabiki wa Simba pamoja na Yanga unaweza kuendelea kuipigia kura timu yako ili iweze kuibuka kidedea katika nani zaidi. Wachezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamewatia moyo wachezaji wa timu hiyo baada ya jana kupoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Algeria katika mchezo wa kufuzu kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2023.
Mtazamo wangu kutokana na ile game ya jana iliyochezwa kwa Mkapa na ile game iliyochezwa Niger, mimi naweza kusema vijana wamejitahidi kadri ya uwezo wao, wamepambana, wamevuja jasho. Naweza nikasema kwa jana haikuwa labda bahati kwa upande wetu, kwa sababu vijana walijitahidi kadri ya uwezo wao na tuliona waliweza kucreate nafasi wakajaribu kuzitumia, lakini ndio hivyo, bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakutaka, kwa sababu kuna kichwa kama kile alichopiga Samatta diving head, tulikuwa tunahesabu mpaka tukainuka. Kuna chance kama mbili alizipata Faisal, alijaribu kupiga lakini mpira uliishia kuwababatiza watu. Naweza kusema haikuwa bahati yetu, wale wenzetu walipata chance mbili na chance hizo hizo wakazitumia, ila goli la kwanza kidogo lilikuwa si gumu sana walopata, kwa sababu ilikuwa ni jepesi. Lakini ndo siku zote bwana, kwenye mpira utapofanya mistake wenzako wakiitumia watapata matokeo, lakini naweza kusema bado tuna nafasi.
Mimi nimeona kuna kitu kimoja sasa hivi kimelose. Kwa nini kwa kamati yetu ya Taifa Stars ishinde? Siisikii imeenda wapi? Ile ni motivation kwa wachezaji, unawamotivate wachezaji kwa sababu gani? Wale wachezaji unavyowaambia sasa, mkimpiga mtu nakupeni kila mtu gorofa. Mtu anawaza gorofa, yeye familia yake hana gorofa. Mkimpiga mtu nakupeni mabenzi mabenzi. Ile ni motivation, unawamotivate wachezaji, wanacheza nje kwa nguvu zote, anakubali bora avunjike apate gorofa. Lakini sasa hivi nimeona sasa hivi ile kamati sijaisikia, nikaona sasa hivi kama unaweza kuiunda, iunde ghafla kwa hizi mechi zilizobakia. Mkimpiga mtu sina kupeni magari kila mtu, balaa hilo.
Timu ya taifa ya Cameroon imeifunga Burundi kwa bao 1-0 katika mchezo wa kundi C kwa nia kufuzu kushiriki fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwakani. Katika mchezo huo uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, bao pekee la Cameroon limefungwa dakika ya 30 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Karl Toko Ekambi. Timu hizo zitacheza tena Machi 28 mwakani. Cameroon inaongoza kundi C lenye timu za Namibia pamoja na Kenya pia ikiwa na pointi 3 katika mchezo wao mmoja. Uongozi wa Mtibwa Sugar umesema umejipanga kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo iliyosalia ya ligi kuu ya NBC ikiwemo dhidi ya Ruvu Shooting ili waweze kubaki katika ligi kuu.
Jumatatu ya Juni 13 mwaka 2022, Mtibwa itavaana na Ruvu Shooting katika uwanja huu wa Manungu Complex, mchezo ambao timu zote zinahitaji alama tatu ili kuweza kujinasua katika nafasi zilizopo. Uongozi wa klabu ya Mtibwa unasema bado timu yao ina nafasi kutokana na mipango walioiweka kushinda mechi zilizosalia.
Tuna game mbili nyumbani, tuna game mbili away, na on paper zinaonekana ni game ngumu sana, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba bado tunaweza kupata matokeo Kwenye michezo hiyo. Kwenye msimamo uliopo tunaamini tukipata pointi 9 kwenye game 4, hiyo ndio maximum kwamba tutakuwa kwenye sehemu ambayo walioko chini yetu hawazitufikia.
Tarehe 13 ni mchezo ambao nafikiri ni wa namna yake, ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili, ni mchezo ambao unahitaji matokeo kwa pande zote mbili. Tunamshukuru Mungu kwamba maandalizi yetu mpaka sasa yanaendelea vizuri, vijana wako na hali nzuri, moral iko juu ya kutosha. Inatupa matumaini makubwa kwamba tutaenda kuikamata mechi hiyo na kuweza kupata point 3.
Naamini tutaenda kushinda, japo mchezo utakuwa mgumu na sio rahisi, na kwa sababu mchezo wa ligi hakuna mchezo ambao ni rahisi.
Mtibwa inajiandaa kushuka dimbani kuivaa Ruvu Shooting ikiwa na kumbukumbu mbaya ya kupoteza mchezo katika uwanja wake wa nyumbani dhidi ya Azam FC ambapo ilifungwa magoli 2-1. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki, mimi ni Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.